Baba, tumetoka na wewe mbali, mahali kwenye tumetoka na wewe na mahali kwenye tumefika na wewe, especially mimi nimeanza kupigia kura kuanzia 202 nikiwa nyuma yako. Kura yangu haijawahi kuenda nje yako, na lakini baba, umefikia mahali wewe ni msaliti, umetuuza. Mimi nilikuwa nasema mtu wangu, mtu wangu ni Raila Odinga, lakini kwa saa hii baba, kura yangu kuliko nikupatie, afadhali niende niiname kwa choo kwa kupiga kura, hiyo kura ianguke chini. Kwa nini? Number one, William Samoei Ruto alikuwa anakuja kwa makanisa,
Yeah.
akikuja kwa makanisa anabweka kama umbwa yenye imekosa nyama, anabweka, anatudanganya ati ndafanya hivi, ndafanya hivi. Tukasema Ruto ni msafi kama pamba. Wakati amechukua utawala amekuwa mweusi kama karatasi, kama makaa.
Makaa. Mweusi kama makaa.
Yani ni sawa, nikosoe. Ni kwa nini Raila, wewe huko nyuma tangu tuo tu umekuwa mweupe kama pamba, sasa wewe ni mweusi kama makaa, sababu umeuza wananchi wa Jamhuri ya Kenya, na tumekujua, tumekutambua wewe ni broker.
Kabisa.
Si ni sawa wabunge? Raila, tumejua wewe ni broker. Tukuwa tumewahi wewe ni broker, tukuwa tukijua wewe ni mzee mwenye uko na heshima zako, tumejua wewe ni broker. Kwa nini wewe unaambia watu sana sana vijana wetu kutoka Nyanza, kila wakati wa election unawaambia mwende kwa barabara. Hawa vijana wetu wanaenda kwa barabara wanakufa, wanawake wanabakia wajane, watoto wanabakia yatima. Wewe mwenyewe kidogo unaingilia mlango ya nyuma, unaingia kwa serikali.
Kabisa.
Tungekuambia Raila Amolo Odinga, wewe na Ruto this round, vile tulifanya Moi 202, the same same hiyo kiboko inakuangukia 2027.
Jiwogu.
Ni kwa nini niseme hivyo? Raila Amolo Odinga, tukikuja 207, huyu mwenye uko naye huyu Zakayo anaitwa nani? William Ruto. Kasongo. Huyu Kasongo alikuambia usiwachilie kiti. Wewe ukajua tu mimi ni broker, wacha nipite nyuma, baadaye nitapata keroma yangu. Raila Amolo Odinga, tukakupigia kura 207. Ruto akakwambia usiwachilie, ukaenda nyuma. Wakati watu walipigana, watu wakakufa, mamilioni ya watu wakakufa, ukarudi ukafanya kazi na nani? Na Kibaki.
Hey.
Hiyo tukaweka. Tumekuja 2013 nimekupigia kura, ukasema utachunga kura yako, ukatuambia wewe piga kura uende kwa nyumba nitachunga. Ndio hiyo hiyo tukaweka macho kwa television kidogo, tukasikia Uhuru Muigai Kenyatta ndio rais, ukatuambia si watu wa Nyanza tuingie kwa barabara. Tukaenda kwa barabara tukapigwa na mawe, watu wengine wakakufa. Wewe ndio huyo ukaingia kwa serikali ya Uhuru, tukakusamea. Ndio ingine imekuja, ndio huyo Ruto, tukajua tu sasa wewe uko na system, uko na deep state, uko na kina Matiang'i na uko na Uhuru. Tukajua sasa tunaenda asubuhi na mapema kupigia baba kura. The same same tukaweka macho kwa television kidogo kidogo, tukasikia William Samoei Ruto ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Ukamwomba sisi watu wa Nyanza, sisi watu wa Kisumu, tukaenda kwa barabara, tukapigwa matia gas, tukafanyiwa kiunyama. Saa hii wewe ndio huyo uko kwa serikali. Raila ni broker basi broker? Ni broker basi broker? Sasa sisi tunakuambia Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga, Baba yetu, mtoto akataji mzazi, hata kama mzazi ni mlevi, watoto hawakataji wazazi, lakini Raila Amolo Odinga tumekukataa. Tumekukataa kwa njia gani? Wewe usinipeleke pole haraka. Tumekukataa kwa njia gani? Saa hii sisi watu wa Nyanza tumegongwa na mawe, tumegongwa tear gas, umetupeleka kwa barabara, tumefungwa, wengine wameshikwa mateka. Raila Amolo Odinga, nataka kuhakikishia wewe jiondoe kwa Ruto mapema mapema, la si hivyo Raila Amolo Odinga, unakumbuka ile kibonga nyolichapanga nani? Moi 202 the same same hiyo, hata wewe unaenda kupumzika vile Moi alipumzika. Kama utaunga William Samoei Ruto mkono, munaenda naye asubuhi na mapema nyumbani.
Mapema asubuhi.
Wewe tunakupeleka Sugoi na Ruto tunampeleka Bondo.
Kabisa.
Barikiwe.